Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mkwanja mrefu ambao klabu ya soka ya Simba Sports Club imeweza kuupata. Hii ni mara baada ya timu ya wanaume kufuzu hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kwa upande mwingine imeweza kuifanya klabu hiyo kupokea mabilioni, na kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba Queen, yani timu ya wanawake ya Simba, nayo pia tumeweza kuishuhudia imeweza kutinga hatua ya nusu fainali na watakwenda kukutana na Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini katika mchezo ambao utachezwa siku ya Jumatano kule nchini Morocco, ambapo kwa upande mwingine Simba Queen wameweza kuvuta mabilioni ya pesa nao mara baada ya kutinga hatua ya nusu fainali ya kombe la wanawake barani Afrika. Kwa upande mwingine Simba tumeweza kuishuhudia kwa sasa inasubiriwa kupangiwa hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa, na hatua hii itakwenda kuanza mwakani mwezi wa pili, yani mwaka 2023. Kwa hiyo Simba mara baada ya kufuzu hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika wameweza kuvuta mabilioni ya pesa. Unavyoambiwa pesa iliyovuta Simba CAF mpaka sasa ni zaidi ya bilioni 2. Kwa upande mwingine Simba imeshatinga hatua ya makundi barani Afrika, hivyo kitendo cha kutinga hatua ya makundi CAF Champions League wamevuna kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 465 za Kitanzania. Na ifahamike, usiku wa Jumamosi iliyopita klabu ya wanawake ya Simba Queens pia ilitinga hatua ya nusu fainali ya mashindano ya CAF ya Champions League Women's baada ya kutoka kichapo cha jumla ya magoli 2. Hivyo Simba Queen wamevuna kiasi cha shilingi milioni 467 za Kitanzania. Klaba ya hapo Simba Queen waliposhinda ubingwa wa CECAFA wajikusanyia zaidi ya milioni 200. Kwa hiyo mpaka sasa Simba zote wamevuna jumla ya shilingi bilioni 2 na milioni 19, yani bilioni 2 na milioni 100 na laki 932 za Kitanzania. Kwa upande mwingine wanakuambia weka pesa upate pesa, na sifa zinazostahili Simba kwa sasa CAF ni moto mkubwa sana wa kuotea mbali. Kwa hiyo kwa upande mwingine ifahamike, klabu ya soka ya Simba Sports Club imeweza kuingiza mabilioni ya fedha. Hii ni mara baada ya klabu hiyo kufanya vizuri kunako michuano mikubwa ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika. Na kama Simba Queen wakifanyikiwa kutinga hatua ya fainali ya kombe la wanawake, basi mpunga utaendelea kuongezeka, huku Simba wakifuzu hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, basi mpunga kwa Simba utaendelea kuongezeka. Lakini mpaka sasa Simba wameshakusanya zaidi ya bilioni 2 fedha taslim za Kitanzania. Ndio maana linapokuja swala la mashindano ya kimataifa kupitia mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji anawapa motisha wachezaji, na wachezaji wanacheza kwa kujituma kweli kweli, kwa sababu wanaamini kwamba klabu itaingiza pato kubwa, na ndio hivyo Simba amevuna bilioni 2 kwa kipindi cha muda mfupi tu. Safari ndefu, Simba watakwenda kushiriki makundi na wakifanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali watapata tena zaidi ya bilioni 2. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba kwa sasa inajikusanyia pesa huko CAF. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba Simba inapokuja swala la mashindano ya kimataifa wako serious kweli kweli. E bwana, hiyo ndiyo Simba Sports Club aka Simba bilionea. Nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako. Mimi ni mshabiki wa Simba bilionea. Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.